من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله مجراها ومرساها، بسم الله مجريها ومرسيها. الحمد لله خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على رسوله القائل إن من البيان لسحرا وإن من الشعر لحكمة. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وبعد. Mheshimiwa Hajati Niragira Alia, kiongozi wa jumuiya ya kina mama AFEMUBU, Mheshimiwa Sheikh Jamal Saleh, kiongozi mkuu wa Baraza la Hija na pia naibu kiongozi wa Baraza la Maimamu nchini Burundi, wageni waalikwa, waja wa Mwenyezi Mungu mliojumuika katika ukumbi huu, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa uzuri wa dini yetu ya Kiislamu ni kwamba ulimfanya mwanamume ndio awe msimamizi wa masuala yote ya kina mama, mwanamume awaelekeze katika yale ambayo yatakuwa na faida nao katika maisha yao ya duniani na akhera, na aweze kuyanyoosha yale ambayo labda pengine yatakuwa yamepinda miongoni mwa mambo yao ya kidunia. Kwa hivyo alisema Allah tabaraka wa taala, rijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya wanamume wawe ni viongozi wa kina mama. Hivyo sio kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapendelea wanamume, lakini kuna sababu ambazo zilifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye hivyo. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wa AFEMUBU kwa fikra yao ya kuitisha kikao hichi kwa mara nyingine kwa ajili ya kujadili kwa pamoja yale ambayo yatakuwa na faida katika jamii yetu ya Kiislamu na pia kuweza kunyoosha yale ambayo yalipinda katika mwenendo wa binti zetu na mama zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba kina dada na kina mama ambao walishiriki au watashiriki katika kikao hichi kwamba yale ambayo watayapata kama mafunzo
Sinakwambia ukija nani nitafanya njia nitafanya.
kwa wao iwe ni desturi, iwe ndio desturi ya kuendea hivyo, iwe ndio katiba katika maisha yao ya kila siku.
Nika yule tunamnywesha mpatia kale kajele uvae, ushaingia ndani na kavua inaisha basi.
Mwanamke kama jinsi alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa katika njia ya uongofu isipokuwa kwa kupewa mafunzo. Na hili nadhani ndio lilifikiria jumuiya ya kina mama kuweza Kusanyeni kwa ajili ya kuwapa mafunzo haya, aidha kuwakumbusha, pengine baadhi yenu kuna watu ambao walikwisha yapokea mafunzo haya, lakini kuwakumbusha ili waendelee kushikamana na mafunzo haya. Wageni waalikwa, masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanajihimiza sana, kiasi kwamba ilipoteremka surati Nur, kila sahaba alikuwa akisikiliza yale ambayo aliyasoma, aliyapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha anarudia nyumbani kuwafunza watu wa nyumbani kwake na kuwaomba waweze kuyatekeleza hayo katika maisha yao ya kila siku. Anasema mama yetu Bi Aisha, radhi za Mungu zimwendee, wallahi sikuona wanawake bora zaidi ya wanawake wa mji wa Madina. Ilipoteremka surati Nur, wanamume walikuwa wakisoma sura hiyo, kisha wakirudia majumbani kwao na kuwafundisha wake zao na kuwataka wake zao na mabinti zao waweze kuyatekeleza katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo wanamume katika mji wa Madina ilikuwa kazi yao ni kupokea yale ambayo waliyapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakina mama kazi yao ilikuwa ni kusikiliza na pia kutekeleza yale ambayo waliyapokea kutoka kwa waume zao. Na hakika yale ambayo yametujumuisha leo kupitia mwaliko wa shirika la AFEMUBU ilikuwa ni wanamume ndio waweze kuitisha vikao kama hivi,
Nani?
lakini kama jinsi wanavyosema waliosema kuwa
Kule.
hakuna mwanamume ambaye aliyefaulu isipokuwa nyuma yake kuna mwanamke.
Video
Kwa hiyo tunadhania kwamba AFEMUBU kuitisha kikao kama hichi, bila shaka watakuwa wamepatia kitu ambacho kingefanywa na wanamume, lakini wanamume tumeghafilika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, dada zangu, mama zangu ambao mlishiriki kupata mafunzo haya. Mafunzo haya katika maisha yenu yawe ni katiba, yawe ni mwenendo wa kuondokea katika mafunzo haya, na bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha kwa hayo, kwa sababu yeye ndio muweza wa kila jambo, waliyu dhalika walqadiru alayhi.
Msafi wanafanya mbele Wewe